Achoka kuripoti utapeli mtandaoni. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema amechoka kutoa taarifa za utapeli mtandaoni na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa licha ya kuwepo mamlaka mawasiliano nchini TCRA na Watanzania wakiendelea kutapeliwa. Daktari Tulia amesema hayo bungeni jijini Dodoma katika kipindi cha maswali na majibu kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo ameshangazwa na jambo hilo kuendelea kushamiri nchini na kufikia hatua ya kutumia sura za watu maarufu ikiwemo picha yake kutapeli mitandaoni kwa kutumia akili mnemba artificial intelligence AI. Spika ameendelea kusema kuwa nikisema ni watu wangapi hapa nchini wanatapeliwa kwa jina langu na napata hizo jumbe mpaka nimeshachoka kutoa taarifa kwa sababu nawaza utapeli nimesharipoti, lakini unaendelea na hayo matangazo yao hayawekwi kifichoni, watu wanatangaziwa kwenye mitandao ya kijamii na wapo wameweka namba za simu na wanapigiwa na watu wanawapigia simu sasa na sasa. Nasema kuna akili mnemba, mtu anasema ananipigia simu na anaongea na mimi na anasema nimetoka kuongea na wewe, unakopesha mkopo. Akisisitiza jambo hilo, Daktari Tulia amesema taarifa za utapeli kama huo hazipo kwenye mataifa mengine na kwa nini Tanzania limeshindikana na kuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Akijibu hilo, waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari Jerry Silaa amesema kwa sasa utapeli umepungua kwa asilimia 19 na amewaomba Tanzania kuacha kubonyeza linki wanazozijua na kutokana na namba za siri na mamlaka ya watu wasiowafahamu, huku akitaja mikoa ya Rukwa na Morogoro ikiongozwa kwa utapeli mtandaoni. Aidha, Jerry Silaa ameielekeza mitandao ya simu nchini kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ya kukabiliana na utapeli mtandaoni. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema amechoka kutoa taarifa za utapeli mtandaoni na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa licha ya kuwepo mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA na Watanzania wakiendelea kutapeliwa. John Heche atoa kauli, tutachagua uwezo na sio uchawa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema, nataka niwahakikishia hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Heche ameendelea kusema kuwa utakuwepo kwenye nafasi kwa sababu una uwezo wako na sio kwa sababu ya uchawa. Tulihubiri mabadiliko na tukasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema tutahakikisha hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa Chadema wa mwenyekiti. Utakuwepo katika nafasi kwa sababu una uwezo wako na sio kwa sababu ya uchawa. Tulihubiri mabadiliko na tukasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono wala hakumuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Mahakama Kuu yatoa agizo shauri la Daktari Slaa. Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Jano na hatimaye Mahakama Kuu yatoa agizo shauri la Daktari Slaa. Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Jaji Arnold Kileikano amesema kwa kuwa kesi ya msingi kwa mahakama ya Kisutu ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na kwa kuwa hoja ya uhalali wa mashtaka ilishatolewa Kisutu na kusikilizwa na kupangiwa uamuzi, amesema ni vema mahakama kuu kuingilia kati. Hivyo Jaji Kileikano ameelekeza mahakama ya Kisutu itoe uamuzi ambao ulishaundwa. Slaa alikosa dhamana tangu alipopanda kizimbani kwa mara ya kwanza Januari 10 mwaka 2025 kusomewa shtaka linalomkabili la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X. Daktari Willibrod Slaa Anakabiliwa na kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X, akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9 mwaka 2025 chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao yenye namba 14 ya mwaka 2015. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele swala la dhamana yake. John Heche atoa kauli, mzee Wasira Tundu Lissu sio saizi yako. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema, nimemuona mzee Wasira akiwa serikalini kwa zaidi ya miaka 70, akiwa na miaka sijui 20, mimi huko sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kitu fulani hivi kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, kwamba Wasira atashughulika na Tundu Antipas Lissu. Nataka nimueleze mzee Wasira, Tundu Antipas Lissu sio saizi yako. Tundu Antipas Lissu atashughulika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema, nimemuona mzee Wasira akiwa serikalini kwa zaidi ya miaka 70, tangu akiwa na miaka sijui 20, mimi sijazaliwa huko. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani hivi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Tundu Antipas Lissu, kwamba Wasira atashughulika na Tundu Antipas Lissu. Nataka nimueleze kuwa mzee Wasira, Tundu Antipas Lissu sio saizi yako. Tundu Antipas Lissu atashughulika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Maelfu ya Wapalestina waanza kurudi Gaza. Maelfu ya Wapalestina wameanza kurejea makwao kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas, ambapo hata hivyo wanakutana na hali ya uharibifu mkubwa wa miundombinu na changamoto za huduma za msingi katika maeneo yao yaliyoharibiwa vibaya kutokana na vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 15. Zaidi ya watu 375,000 wamevuka kurejea katika maeneo yao, huku wengi wakikuta nyumba zao zimebomolewa kabisa au zikiwa hazikaliki, huku huduma muhimu kama maji safi, umeme na afya bado havipatikani, hali inayokuwa changamoto kwa wakazi wa Gaza. Aidha, mashirika ya misaada ya kimataifa yameonya kuhusu athari za kiafya zinazowakabili wakazi yao wanaorejea, ikiwemo ukosefu wa maji safi, mifumo ya usafi. Pia kuna tishio kubwa la mabomu ambayo hayajalipuka pamoja na uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na vifusi vya majengo yaliyoharibika. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametangaza mwaliko kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump kuhudhuria mkutano katika Ikulu tarehe 4 Februari kwa ajili ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kujadili hali ya zaidi ya kusitisha mapigano na masuala ya usalama wa kikanda. Huku hali ya Gaza ilibaki kuwa tete, juhudi za kidiplomasia zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha amani ya kudumu na kurejesha hali ya kawaida kwa wakazi wa eneo hilo. Ni taarifa kutoka huko nchini Gaza. Hatimaye maelfu ya Wapalestina wameanza kurejea makwao kaskazini mwa Gaza baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas, ambapo hata hivyo wanakutana na hali ya uharibifu mkubwa wa miundombinu na changamoto za huduma za msingi katika maeneo yao yaliyoharibiwa vibaya kutokana na vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 15. Donald Trump asitisha mikopo na ruzuku. Rais Donald Trump ametoa agizo la kusitisha utoaji mikopo na ruzuku zote za serikali kuu ya Marekani, hatua ambayo inatarajiwa kuathiri sekta muhimu kama elimu, afya, makazi na misaada ya maafa nchini humo. Hatua hii imeibua wasiwasi miongoni mwa viongozi wa serikali za mitaa na mashirika yasiyo ya kiserikali, wakihofia athari za kiuchumi na kijamii zitakazotokana na kusitishwa kwa fedha hizo. Pia wakosoaji wamesema kuwa hatua hii inaweza kusababisha kusimama kwa huduma muhimu zinazotegemea ruzuku na mikopo ya serikali kuu. Kwa upande wake, Ikulu imetetea uamuzi huo kupitia ofisi ya usimamizi wa bajeti ikisema kuwa hatua hiyo inalenga kufanya mapitio ya kina ya matumizi ya fedha za serikali na kuhakikisha kuwa zinaendana na vipaumbele vya utawala wa Rais Donald Trump.
Hata hivyo, mawakili wakuu wa serikali kutoka majimbo kadhaa wametangaza mpango wa kufungua kesi kupinga hatua hiyo, wakidai kuwa itaathiri vibaya maisha ya wananchi na kawaida na wale wataotegemea huduma za kijamii zinazofadhiliwa na serikali kuu. Wakati mjadala ukiendelea, wadadisi wa masuala ya siasa wamesema kuwa hatua hii ni sehemu ya juhudi za utawala wa Donald Trump kupunguza matumizi ya serikali na kueleza rasilimali kwenye vipaumbele vingine vya kiutawala. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump ametoa agizo la kusitisha utoaji mikopo na ruzuku zote za serikali kuu ya Marekani, hatua ambayo inatarajiwa kuathiri sekta muhimu kama elimu, afya, makazi na misaada ya maafa nchini humo. Na hatimaye Tundu Lissu atoa kauli, uchaguzi umepita, tusiendelee kusemana. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiongea jijini Dar es Salaam amesema wote tunafahamu kwa sababu ilivyokuwa uchaguzi. Uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Tumevutana sana, tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana maneno ambayo sio mazuri. Hatukusifiana maana tulizungumza mabaya yetu. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa sasa uchaguzi umepita, hiyo sababu iliyofanya tusemane vibaya na kuvutana imepita kwa namba ambayo nchi nzima ilitusikia. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuvutana? Hapana, hatuna sababu ya kuendelea kusemana vibaya na kunyosheana vidole machoni. Turudini wote nyumbani kwa sababu wote ni wa nyumba moja. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa kwa hiyo baada ya kelele yote hii turudini nyumbani kwetu, tukapaangalie palipobomoka tukapajenge, palipopasuka tukapazibe, palipoharibika tukaparekebishe. Wote tunasafiwa, kwani asifiwi mtu mmoja. Huyu mtoto ni wa kwetu wote, twendeni tukamlee. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Amesema wote tunafahamu kwa sababu ya ilivyokuwa uchaguzi. Uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Tumevutana sana, tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana maneno ambayo sio mazuri. Hatukusifiana maana tumezungumza mabaya yetu.